Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tupo katika mwendelezo wa tafsir Al-Quran Al-Karim, na hivi sasa tunaingia katika tafsiri ya Surat Al-Alaq. Surat Al-Alaq almaruf Iqra ni sura ambayo hakika ni sura ya mabadiliko, ni sura ya mwangaza. Hii sura tutaizungumzia ina aya 19. Tutaanza na kipande cha kwanza ambacho tutakitolea maelezo kwa upana zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Hiki kipande cha juu ambacho nimekisoma katika hii sura kinaelezea tukio moja kubwa sana. Kwa tukio hili ambalo limeleta nuru katika ardhi, ni mabadiliko, si kwa maana ya mabadiliko ya generation fulani, bali mabadiliko ya basharia umuman, mabadiliko ya mwanadamu. Hii sura imeshuka Maka na wanawazuoni wamekubaliana kwamba hizi ndio aya za mwanzo kabisa kuteremka katika Qur'an. Ukiziangalia thamani yake hizi aya tano ambazo aliteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika pango ambalo alikwenda wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, zama zilikuwa zimechafuka, hakuna muongozo, hakuna katiba, hakuna sera ambazo zinaweza zikawainua watu na kuwarudisha katika utu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchagua mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumteremshia wahi. Ndugu zanguni, tunazungumza tu kuhusu wahi, kuhusu kuteremshiwa wahi. Hebu tuangalie leo hii namna gani mtu anahama tu kutoka mazingira fulani ambayo ameyazoea kwenda katika mazingira mengine. Ugumu gani anaoupata? Maeneo ambayo labda ulikuwa unaishi katika muda mrefu, leo bila kutaka wewe, tofauti na kwamba unataka unakwenda kuhamia sehemu fulani, bila kutaka unakuja unahamishwa katika yale maeneo na unapelekwa sehemu ambayo mpya. Huu muhamo huu ni mzito sana, lakini mhamo ambao alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni mzito sana. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umlipe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam malipo ambayo yanamstahiki kwa yale ambayo aliyofanya na ulomtuma. Kwa hakika ni historia kubwa sana. Mama Aisha radhiyallahu anha anazungumza katika kisa kirefu sana kinachoihusu hii sura. Anasema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fi an-nawm fakana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaq as-subh. Mtume alikuwa anaona, yani katika mfumo kwamba mtume anapelekwa sasa katika ile wahi, basi zilikuwa kwanza zinaanza kama vile ndoto ambazo ni za ukweli. Anaona kitu usiku amelala, baadaye kinamjia, anaona kinamjia. Thumma hubbiba ilayhi alkhala, kisha sasa akapendezewa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa sasa anajitenga, anatoka na kwenda sehemu toka peke yake mbali kabisa. Wakana yakhlu bighari Hira, Fayatahannathu fihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika pango moja linaloitwa Ghari Hira peke yake. Kwa wale ambao watu ambao wameshafika Maka wanajua kutoka Maka katikati pale mpaka ufike Ghari Hira, huwa watu wanakwenda kupaangalia, kupata mazingatio. Lakini achilia umbali wa kutoka yeye pale Maka makazi yake na kwenda huko, lakini pia kwa hali na kipindi kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 na kadhaa, ilikuwaje yale mantika ya Makka, lakini alikuwa katika jua la namna gani? Akishafika kule anapanda juu, anaenda kujificha katika ghar, yataabad, anaabudu vipi? Lakini ni katika kuandaliwa kwamba kuna jambo kubwa linakuja. Baada ya pale, thumma yarji'u ila Khadija, alafu akiwa anaenda anakaa muda, alafu anarudi kwa Khadija, anapewa chakula, anajiandaa tena, anaondoka. Siku moja katika masiku, jaahu almalak, alimjia huyu malaika Jibril alayhi salam. Ndugu zanguni, nikisema kwamba anavuta picha ambayo ni nzito, ni nzito kweli. Hebu jiangalie wewe, mfano leo unakwenda chuoni, unakwenda kusoma chuoni, umeshapita sekondari, primary, sijui wapi wapi, unakwenda kusoma chuoni. Angalia siku ya kwanza unapokwenda kukaa mule bwenini mule au hosteli, maisha yale yanakuwaje? Lakini hebu tumchukulie mtoto mdogo, unaposema leo siku ya kwanza tayari umefikisha miaka yako 4 au 5, unapelekwa shule. Mwalimu akifika kule anakuwa na hospitality ya ajabu, anampokea mtoto, anambembeleza, anafanya, lakini mtoto anakuwa hatulii. Ule ugeni wa mazingira inakuwa ni hatari kabisa. Sasa hebu angalia ugeni wa mazingira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali hii ya wahi. Anakuja Jibril, la ilaha illa Allah. Anakuja Jibril, anamtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza katika mazingira yale, yuko ghari Hira, hajapatapo kumuona, hajapatapo kupokea wahi, ndiyo mara ya kwanza, na hajajua ule wahi atapewa lini, lakini tu alikuwa anaandaliwa maandalizi ya kiuungu. Yule Jibril alayhi salam alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia iqra, soma. Mtume hajawahi kusomeshwa, Mtume hajapatapo kusoma. Jibril anamwambia iqra. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma ana biqari, mimi si msomaji, sijapatapo kusoma. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia kile kitu, anasema fa akhadhani Jibril, akanichukua baada ya kumwambia mimi sijapatapo kusoma, fa'adhani hatta balagha minni aljuhd thumma arsalani, alinichukua Jibril akaniminya, akanibana mpaka nikapata maumivu, kisha akaniachia. Subhanallah. Tusichukulie kiurahisi urahisi. Tunasoma hivi vitu alafu tuvute uhalisia wa haya mambo. Uko na Jibril, sio uko na bouncer tu anakuminya hivi na kilo zake 40, kilo zake 90, 120. Jibril alayhi salam, wama adraka ma Jibril, anambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa faida ya umma, anapewa utume kwa sababu yetu sisi tuje kuongoka. Anamminya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo katika ghari Hira, sio katika mazingira kwamba yuko nyumbani au kaenda kwa ajili ya mazoezi fulani alafu anafanyiwa vile, ana utayari tayari, la. Anasema faqala iqra, anaambiwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam soma. Kishapata mtikisiko uliokuwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena ma ana biqari, mimi sijui kusoma, sijapatapo kusoma. Jibril anamchukua tena. Mtume anasema fa akhadhani fa'adhani thaniya, akanichukua akaniminya kwa mara ya pili, hatta balagha minni aljuhd, mpaka nikapata maumivu najisikia mara ya pili. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Vuta picha, ungekuwa wewe ndio unapewa majukumu kama hayo, unapitia katika hali kama hizo, ugumu kama huo, unajisikiaje?
Leo hii wewe unapelekwa tu, wakati mwingine umemaliza form 4 unapelekwa JKT tu. Unalia. Subhanallah. JKT tu mazoezi tu ya kawaida hayo. Na unafanyishwa mazoezi na binadamu wenzako ambao mara nyingi wakati mwingine unawaona bado ni kijana mdogo, unajiandaa na unapewa story kabla hujafika, unaambiwa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, ukifika kuna hivi na hivi na hivi, na bado mtu anakataa, sema mimi siendi kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na hali kama hiyo. Baada ya kumminya mara pili na kumwachia, anasema faqala iqra, anamwambia tena mara tatu, soma. Subhanallah. Mtume nini ajibu? Anaendelea kujibu vile vile, maana biqari, hana cha kufanya mtume, hana ujanja mwingine. Hadhi khutuwat, hizi hatua hizi tukiziangalia tunajifunza mengi sana. Leo hii tunaambiwa tufanye baadhi ya mambo katika kuinusuru dini yetu, kunusuru jamii yetu. Hata mara moja hatujatestiwa. Unasema kabisa mimi siwezi kujitoa katika hilo. La ilaha illa Allah. Angalia mtume alivyominywa mara ya tatu, akamchukua akamminya, thumma qala lahu iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Jibril akatoweka zake. Hadhihi al-ayatu al-khamsa, hizi ndio aya tano za mwanzo zilizomshukia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio wahi wa kwanza unaanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zimebeba madhumuni gani hizi aya? Zina malengo gani? Mwanzo kabisa wa ujumbe, unawaleta watu labda katika kikao, unawaleta watu katika training, unawaleta watu katika kufanya kazi, unawaambia kitu gani mwanzo kabisa? Malengo gani unazungumza nao? Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza, maneno ya kiuungu aliyopewa ni haya, tuyaangalie yalibeba ujumbe gani. Wanasema mara nyingi unapokosea mwanzo basi ndio umekosea. Unapopatia mwanzo ndio unabeba ujumbe mzuri wa watu kuendelea kuwa na wewe. Yale makaribisho, wanasema first impression matter a lot. Ile jambo lako la kwanza, watu wamefika nyumbani kwako wakakuona, ule uono wao wa kwanza kwako umenuna, basi hawa watu watakaa, lakini watakaa kimagutu magutu, watataka kuondoka. Lakini mwanzo umefika, wamefika tu, ile makaribisho yako yakawa ni mazuri, basi na wao watakuwa na utayari wa namna gani ya kuweza kupokea kutoka kwako. Kwa hiyo ujumbe huu ulibeba kitu gani? Lakini kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ile iliyomkuta, faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarjufu bawadirahu hatta dakhala ala Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pale, baada ya kuachiwa, alirudi anatetemeka, hajui analolifanya. Lakini wa kwanza kumkimbilia alimkimbilia nani? Alimkimbilia mkewe. Subhanallah. Hadhihi makana hii ukiangalia ni nafasi ya kina mama, pati kubwa waliocheza kina mama wa kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi hajakwenda kukaa kijiweni baada ya kukutwa na tukio kama lile. Alirudi kwa mke wake, alirudi nyumbani na kuhisi kwamba hapa ndipo ambapo nitapata mimi tulizo, ndipo nitashauri, nitaeleza, hapa ndipo ambapo nitasaidiwa. Utamaduni huu tunao leo. Lakini je, inawezekana wakati mwingine utamaduni mtu anaweza akataka kuwa nao, lakini je, akifika nyumbani atapata tulizo hili? Kwa hiyo wakati mwingine kikwazo kinaweza kikawa upande wa nyumbani, au wakati mwingine kikazo kinaweza kikawa kwako wewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba baada ya yeye kuyapata yote haya na kupata mtetemeko na kupata kuchanganyikiwa, alirudi kwa mke wake Bi Khadija akamwambia, zammiluni, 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 nifunike, hebu nigubike, kaa na mimi. Bi Khadija akamfunika mpaka ule uoga ukamtoka.
Akamuelezea kile kilichopo wake, lakini pale Bi Khadija radhiyallahu anha alikuwa na watu ambao wako jirani pale, ambao wamesoma baadhi ya mambo, wana elimu. Wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika huyu ni yule ambaye alikuwa anawashukia kina Nabiyullahi Musa. Na yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa anaitwa Waraka bin Nawfal, akamwambia, kwa hakika natamani niwepo mimi wakati watu wako hawa wanakutoa. Akamuuliza, hey, hawa watu mimi watanitoa hapa, nitatolewa mimi katika Maka hii? Akasema, hajaja mtu yoyote na ujumbe kama utakaokuja na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa huwa anapatwa na maadui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atakunusuru. Wallahi sijataka kutoa historia, tunasoma darsa za tafsiri, lakini nitaka tutoe angalizo la hii sura na umuhimu wa mabadiliko ambayo mwanadamu ameyapata, jamii imeipata, umma imeipata baada ya tukio hili. Hili tukio ni tukio la kitarehe, la kihistoria ya mabadiliko ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapata akayaleta kwa umma wake. Hii haditha tukiangalia, wallahi tunaweza tukazungumza muda mwingi sana. Tuchukulie kwamba hii ndiyo tukio la mabadiliko ambayo basharia yote, watu wote, binadamu wote ndo waliweza kupata mabadiliko kuanzia hapa, siku hii iliyoshuka, iliyoanza kushuka kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katiba yetu Waislamu na waumini kwa ujumla ndiyo ilianza kuteremka na mabadiliko ndio tukaanza kuyapata. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume aliambiwa soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Na elimu hii ambayo anaambiwa mtume asome ndiyo thamani ya mwanadamu itapatikana kwa ajili ya kusoma. Lakini wakati anasoma mwanadamu asome kwa ajili ya Mola wake. Elimu yoyote ambayo inamletea manufaa duniani na akhera akaisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni elimu ambayo atakayokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Mwenyezi Mungu huyu aliyekuumba anayekuambia usome, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na tone la damu. Hii ni elimu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anatupa mwanzo kabisa, ambapo hakuna masala ya kisayansi hatuyajui, masala ya kufanya uvumbuzi hakuna, lakini Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba khalaqal insana min alaq. Hatujaumbwa sisi kwa maana kwamba tulianza huko kwenye chimpanzee, sijui tulianza sijui kwenye manyani, sijui tulifanya hivi tukageuka, evolution zile theory zile zote hazipo. Tumezikataa na Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwamba mwanadamu ameumbwa min alaq, katika tone la damu. Kwa maana ni stage ambayo mwanadamu anapitia, lakini sio stage za evolution. Hili tulikatae. Khalaqal insana min alaq, tumeumbwa kwa mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba min tinin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Baadaye anapuliziwa mtu roho, baadaye mpaka anakuwa miezi 6 mpaka 9 anatoka, anakuwa ni mja ambaye ametoka amezaliwa. Kwa hii theory, huu mtazamo ni wa muda mrefu sana, lakini tusome kwa jina la Mola wetu ambaye ametuumba. Iqra wa rabbukal akram, soma na kwa hakika Mola wako ni mkirimu sana, mkarimu sana. Tutakuja kuizungumzia inshallah biidhnillahi taala, kwa nini Mwenyezi Mungu hapa anasema alladhi allama bilqalami. Baada ya kujua kwamba tunasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini pia tunasoma Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi kutokana na damu, na tunasoma wakati huo huo Mwenyezi Mungu ni mkarimu ambaye amemfundisha mwanadamu kutokana au kupitia kwa kalamu, na amemfundisha mwanadamu yale ambayo mwanadamu hayajui. Tuishie hapa, tutakuja kuunganisha inshallah katika session inayofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bado tunaendelea na Surat Al-Alaq ambayo tumehitaja historia yake kubwa sana ya kushuka hii sura mpaka pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kubinywa na kupewa huu wahi na kurudi nyumbani na kuonekana namna gani amepata msaada kutoka kwa mke wake na watu wa karibu wa mkewe. Lakini pia tukasema kwamba mwanadamu ameumbwa na ameumbwa kwa tone la damu, na tukavunja kabisa imani zile zinazoonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa kwa kukua, kwa kupatikana tu, zile evolution theory ambazo zinamuonyesha mwanadamu kwamba alikuwa sokwe, sijui akawa kuja nyani, akaja akapururuka manyoya mpaka akaja kuwa binadamu wa hakadha. Hizo zote tunazikataa kwa sababu Mwenyezi Mungu toka mwanzo kabisa alituonyesha kwamba sisi tunaumbwa kupitia katika njia gani. Lakini baada ya hapo, yote kwa yote tumehimizwa kusoma iqra bismi rabbika, lakini iqra wa rabbukal akram, soma tena, lakini Mola wako pia tujue kwamba ndiye ambaye ana ukarimu mkubwa zaidi kuliko watu wote. Baada ya kuhimizwa kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika kusoma kwetu, alladhi allama bilqalam, Mwenyezi Mungu ambaye amefundisha kwa kupitia ala, kwa kupitia means au adat au kifaa cha maelekezo, kifaa cha kufikishia ile elimu ilikuwa ni kalamu. Kipindi hicho wakati tunazungumza au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amefundisha au amekuelimisha kwa kupitia kwa kalamu. Mtume hajakuwa ni mwenye kuandika katika kipindi hicho. Kana ummiyan, lakini ilitajwa kalamu. Haya yote haya yanaonekana namna gani alqudra alilahiyya, uwezo wa kiungu, mtazamo wa kiungu kujua kwamba nini ambacho kitu fulani kinaweza kikatekeleza na chengine kisiweze kutekeleza. Kwa hiyo akaitaja kalamu. Na kalamu ukiiangalia ndiyo, yani ndiyo adati, ndiyo nyenzo ambayo kubwa kabisa ya kiufundishaji katika uhai wa mwanadamu. Hayatul basharia yote hii, kitu kikubwa ambacho kinatumika katika ufundishaji ni kalamu. Lakini kama ambavyo nilivyokuwa nimezungumza kwamba kwa kipindi kile watu walikuwa hawajui kima thamani ya kalamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja hii thamani ya kalamu. Lakini pia tukiangalia tujue kwamba wahi na ujumbe huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa unaonyesha thamani ya mtu kujifunza, thamani ya mtu kutafuta elimu. Na nilipata kuzungumza na shekhe wangu mmoja kwamba elimu siku ambayo utakajiona kwamba elimu yako imefika mwisho, yani kwa maana kwamba umemaliza, umeshakuwa mutamakin, basi siku hiyo ndiyo ambayo wewe unaanza kuporomoka katika elimu yako. Elimu yako inataka kila wakati wewe ujituni, upate training mpya, kwa sababu kila siku kama nilivyosema kwamba katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa hawajui kalamu. Sasa hivi wamejifunza, wanajua thamani ya kalamu. Na thamani ya kalamu hivi sasa ni hii ambayo tunayoifanya, ni hii ambayo tunaitumia. Tutaandika kwenye ma social media, tutaandika katika Instagram, tutaandika katika Facebook, tutaandika katika vitu vingi ambavyo tunavitumia katika kufundisha. Hii yote ni kalamu. Unaandika wewe, unatoa vitu vilivyokuwa katika kichwa chako, ulivyovisoma, unawaandika, unawafikishia watu. Kwa hiyo tujue kwamba thamani ya kalamu, tusiangalie kalamu kama peni tu, tukaona kwamba sasa hivi imepitwa na wakati. Unavoandika pale, ile ni kalamu yako. Wewe namna gani utaitafsiri kalamu yako ni ile ambayo itakayokusaidia wewe kuna kili maaluma unayojifunza na kuna kili yale maaluma uliojifunza kuwafikisha kwa watu. Hii yote tunaweza tukaiita kalamu. Allama bilqalam, na anamfundisha mwanadamu, allama alinsana ma lam ya'lam, anamfundisha mwanadamu yale ambayo alikuwa hayajui. Kwa maana kwamba mwanadamu yeye siku zote ni mtu wa kujifunza, kwa sababu asili yake mwanadamu hajui. Asili ya mwanadamu hajui, bali anapokuja anajifunza, anajifunza kutokana na mazingira, anajifunza kutokana na watu ambao wanaomzunguka, anaingia darasani, anasoma. Allama bilqalami, allama alinsana, anamfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, yale asiyoyajua. Alimamu Ash-Shafi'i anamwambia ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu, jifunze, hakuna anayezaliwa huku akiwa anajua. Hata hii Qur'ani tunayoisoma hapa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Alisema alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa alayhi shaqun falahu ajrani, anayesoma Qur'ani huku akiwa anapata tabu, hawezi kuisoma vizuri, anajifunza, basi huyu Mwenyezi Mungu anampa malipo mawili. Moja ni ile haki, yani ni ile ujira wa kujifunza, lakini pili ni ule ujira wa tabu anaoipata, anapewa ujira mbili. Kwa maana kwamba hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha thamani ya wewe kutaka kujifunza mwanadamu. Usijihisi kwamba mimi sijui ukakata tamaa ukasema haina haja ya kujifunza, au ukafika sehemu ukaona kwamba mimi tayari nishajifunza inatosha. Bali tuendelee. Allama al-insana ma lam ya'lam, anamfundisha mwanadamu asiyoyajua, na ataendelea kufundisha mwanadamu yale ambayo hayajui. Lakini pia baada ya kusoma, baada ya kuwa tumeshafaidika, tumeshakuwa tunaweza kusoma, tumetosheka, elimu yetu imetupa uhuru, elimu yetu imetupa thamani mbele ya watu, elimu yetu imetupa uwezo wa kuyaendesha maisha yetu, elimu yetu imetupa uwezo wa kujua ibada zetu na kuweza kuzifanya. Basi tusifikie katika hali hii kwamba kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, kwamba si hivyo kwamba kwa kawaida mwanadamu huwa anapituka mpaka. Innal insana la yatgha, anakuwa jeuri, anakuwa mbishi. Kwa sababu gani? Atakapojiona tu kwamba ametajirika, istaghna, ametajirika kwa mali, ametajirika, ametosheka kwa elimu yake, ametajirika, hamuhitaji mtu, sasa anajiona yeye ndo kila kitu. Innal insana la yatgha. Hii ni ada ya mwanadamu. Lakini tunakumbushana, sawa una elimu, sawa una mali, sawa una cheo, usifike huku. Usifike huku ukajitoa akili, ukajisahaulisha, ukajiona kwamba wewe ndo kila kitu, husikii mtu, hushirikiani na watu, watu hawafaidiki na wewe, ukaanza kutakabbar. Jua kabisa pamoja na hayo yote ambayo Mwenyezi Mungu amekufanikishia, inna ila rabbika rujaa, inna ila rabbika rujaa, kwa Mola wako ndiyo marejeo yako. Fanya utakavyofanya, ujue kwamba utarudi kwa Mola wako. Ishi utakavyoishi, utaondoka katika hii dunia. Fanya utakayoyafanya. Wangapi wamefanya, lakini wamefanya nini? Wamerudi. Kulikuwa na kina watu wakubwa kabisa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, alipewa madude mengi, alipewa utajiri mkubwa, lakini baadaye ilikuwaje? Mwenyezi Mungu alimchukua. Mpaka watu walikuwa wanatamani utajiri wake, lakini mwisho Mwenyezi Mungu alimchukua. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansura. Tulivyomuondoa Qarun na jamaa zake, nani alimnusuru? Hakuna. Lakini kuna watu ambao wathamud alladhina jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, walikuwa tayari. Innal insana la yatgha, na huyu Firauni taghaw fil bilad. Na kina Thamudi, qaumu Thamud, fa aktharu fiha alfasad, walifanya ufisadi mkubwa kabisa, walikithirisha, ambao unaweza wewe usiupimie, usiufikirie. Fa aktharu fiha alfasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo pamoja na hali yoyote tutakayokuwa tumefika sisi wanadamu, sisi waumini, tujue kwamba aliyetufikisha hapo ni Mwenyezi Mungu. Tusitakabari, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo marejeo yetu. Na hii inayofuata hapa ni picha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya watu ambao katika kipindi hicho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwahi kufanya vitu hivi mpaka wakaanza kufikia sasa kuwaingilia watu katika yale mahusiano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wanayakataza. Inafikia mtu anakuja anafunga msikiti, inafikia mtu anakuja anafunga madrasa, inafikia mtu anakuja anawavunjia watu sehemu zao za ibada au sehemu zao za kupata kula. La ya Allah, haifai. Huyu anasema, Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Hivi umeshamuona mtu ambaye anakataza watu wasimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ufisadi katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu kipindi hichi anazungumzwa hapa Wanasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana sifa, anakuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anamfanyia ubaya, anamkataza subhanallah asifanye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, je, umemuona huyu mtu ambaye anamkataza mtu mja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapotaka kufanya ibada, yani yeye asiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Araaita in kana ala alhuda. Picha nyingine ya pili sasa, baada ya yule ambaye alikuwa kazi yake ni kukataza watu wasimwabudu Mwenyezi Mungu, sasa hivi anakuja mtu mwingine ambaye yeye kazi yake ni kinyume na yule. Araaita in kana ala alhuda, watu ambao wapo wamemrejea Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo mema, wapo katika muongozo uliokuwa mzuri, au amara bitaqwa, lakini pia pamoja na hayo anawaamrisha watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umemwona mtu kama huyo yupo katika uongofu? Na wapo wengi, mashaallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, tushikamane na uongofu, lakini na sisi tuwe tunavuka kutoka kushikamana na ule uongofu na kuwaamrisha watu mambo yaliyokuwa mazuri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ule uongofu wako usibaki ukawa na ubakhili nao ukatosheka nao wewe mwenyewe peke yako. Ule uongofu wako uwe na taaddi au taaddi, kwa maana kwamba uende kwa mtu mwingine, uvuke mipaka, athari yako ipatikane kwa wengine. Sio wewe tu mcha Mungu unatoka nyumbani unakwenda kuswali, familia yako ya ndani umeiacha imelala, au unasali jirani yako hata siku moja kumwambia twende msikitini. Araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Lakini araita in kadhaba wa tawalla, je, umemwona huyu mwingine ambaye anakadhibisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, anakadhibisha neema za Mwenyezi Mungu, anazikataa neema za Mwenyezi Mungu? Wapo pia hawa. Hizi picha zote zipo katika jamii yetu. Lakini mwisho tujue kwamba alam ya'lam bi anna Allah yara. Huyu mtu anayefanya mambo haya kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na kuwa na kiburi na kutoka katika misingi ya Uislamu na kutoka katika misingi ya ibada, huyu mtu alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hajui kwamba Mwenyezi Mungu anayaona haya yote anayoyafanya? Anapowakataza watu wasifanye hivi, anakadhibisha yeye mwenyewe anafanya hivi. Tujue kwamba Mwenyezi Mungu yote haya tunayoyatenda, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuweza kutuchukulia hatua wakati wote. Ndio maana akasema kalla, hivi anavyofanya huyo mtu sivyo kabisa, lakini anampa nafasi aweze kurudi kwake, aache. Na hii ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Mwenyezi Mungu kama anaweza kutuchukua, kutufanyia reaction pale ambapo sisi tumefanya jambo fulani la makosa, hapo hapo akatudhibiti, tumefanya makosa hapo hapo akatuadhibu, basi ma taraka ala dhahriha min dabba, tusingeweza kuwepo sisi katika ardhi hii, kwa maana kwamba hatupo perfect, tunamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapewa loophole ya kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini la illam yantah, kama hatutorudi kwa Mwenyezi Mungu tukawa na kiburi cha namna hiyo, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kutuchukua na kutuondosha katika wajihi wa ardhi. Na ndio maana hapa akasema la illam yantah lanasfa'an bin nasiya, lanasfa'an bin nasiya. Nasiya ni hizo wanasema ni nywele za mbele hapa, na ukiangalia ametaja nywele kwamba tutamkokota kwa hizi nywele za mbele. Ukiangalia kwa maana kwamba dhana nzima hii la nasfa'an bin nasiya, kwa maana kwamba tutamdhalilisha. Na ndio maana watu wengi hata ukiona wamefanya makosa, wamefanya hivi, mara nyingi cha kwanza mtu hazibi labda mgongo wake, hazibi nini, huwa anaziba uso wake, kwa maana ya kwamba la haula, aibu iliyoje hii, ili asipate kuonekana, kwa sababu uso ndiyo sehemu ambayo iliyokuwa na sharafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya watu. Na ndio maana hata Mungu anapokuwa anatupa thamani mbele za watu, utakuta anasema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, na hawa wengine wujuhun yawma idhin basira. Kwa hiyo wajhi huu ni sehemu ambayo inaabiri, ina reflect mambo mengi sana.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kukupa nafasi, basi yauma idhin tabyaddu wujuhun, nyuso zitakuwa nyeupe zinang'ara kwa wale watu wema, lakini wale watu waovu wataswaddu wujuhu wa hivi na hivi. Kwa hiyo uso, na ndio maana watu wengi wanakataza leo baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika jamii, kwa maana kwamba watu kupigana ngumi, kwa maana kwamba tunatoa sehemu ambayo ni sharafu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, leo tunaenda kuiharibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uso tuulinde, tusiufanyie vitu ambavyo tunaviharibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia nuru katika wajhi zetu endapo tutakapokuwa tunafanya mambo mema. Lakini hapa huyu mtu ambaye anayekataza na kukadhibisha, Mwenyezi Mungu anamuona na anampa nafasi ya kuweza kutubu, lakini kama hatotubu atamkokota Mwenyezi Mungu kupitia hizi nywele za mbele hapa, la nasfa'an bin nasiya, alafu hii nasiyatin yenyewe kadhibatin, ambayo inaonyesha utosi uliokuwa ni uongo au utosi muongo, nasiyatin kadhibatin khatia, uliokuwa umefanya makosa. Tukishafanya hivi, si kwa maana ya kwamba tutaogopa kumfanyia huyu mtu awe na nafasi yake yoyote. Huyu mtu atafanyiwa hivi na Mwenyezi Mungu kama hatokuwa tayari kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha na yeye nafasi yake. Tukishamfanyia hivi, faliyad'u nadiya, faliyad'u nadiyahu, sisi na aite watu wake, kikosi chake, kijiwe chake, aje kupambana na sisi, aje kukata rufaa kwetu sisi, kuonyesha kwamba anaweza kufanya. Na sisi atakapofanya hivyo, Mwenyezi Mungu anaonyesha, anamwambia kwamba sanad'u zabania, na sisi pia kwa namna yetu tutawaita hawa mazabania, tutawaita malaika wetu wenye nafasi, wenye nguvu kubwa, ambao watakwenda kushindana nao, na sisi tunacho kikosi kazi chetu tunacho. Sanad'u zabania. Lakini yote kwa yote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale wote wanaomfuata wanaambiwa kwamba kalla, watu kama hawa wanaofanya matukio kama haya hatufai sisi kuungana nao, hatufai kuwatii, hatufai kuwasikiliza. Kalla la tuti'hu, mtu kama huyu usimpe nafasi ya kumfata, usimpe nafasi atangaze sera zake akaenda mpaka akaweza kuwashawishi watu. La tuti'hu, wewe unachotakiwa wewe mwanadamu, wewe mu'min, pamoja na yote haya uongeze nguvu zako, uongeze thamani yako kwa Mwenyezi Mungu. Wasjud, unachotakiwa wewe ni ufanye sijida. Hapa ameabiri kwa sijida kwa maana kwamba urudi kwa Mwenyezi Mungu, ufanye ibada sana za sala na yale ambayo yanayotokana na sala, yanayoleta mafanikio ya ile swala yako ya Muhammad, na wale wote ambao wako pamoja na wewe wasiweze kuwasikiliza hawa watu ambao wanaotakabari, wale watu ambao wanamkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutapambana nao, tutaweza kuwachukulia hatua na tutaweza kupambana nao hata kama wakiwaita watu wao. La tuti'hu, usiwasikilize hawa, fanya ibada zako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipindi hicho hicho waqtarib, pamoja na ibada jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mema. Pale tulisema pamoja na mtu unafanya sala, pamoja na mtu unafunga yale faraidhi zote zile, unakwenda haji, basi fanya zile ambazo zinakukaribisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Ufanye vitu ambavyo ni zaidi ya faridha. Toa sadaka, ishi na watu vizuri, kaa na mayatima, hudumia jamii yako, hudumia wazee wako, wapende majirani zako, wapende watu wako wa karibu, ndugu zako. Hadhihi al-ashya kulla, vitu vyote hivi. Cheka vizuri na watoto wako, cheka vizuri na familia yako. Kalla la tuti'hu, lakini pamoja na hayo wasjud lirabbika, ewe mu'min, msujudie Mola wako, fanya ibada zilizokuwa za lazima, waqtarib, na ujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu ambavyo vitakavyokuwa ni zaidi ya vile ambazo umefaradhishiwa, vitu vya ziada uvifanye kwa ajili ya kufurahisha jamii. Ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-faraid idkhalu sururi ala al-muslim. Baada ya kufanya faridha zako, fanya mambo ambayo yatawafanya waumini wengine waweze kufurahi na kuishi kwa wema na wewe na kwa amani. Mwisho wa sura hii ya Surat Alaq yenye umuhimu mkubwa kabisa katika jamii, yenye kuleta mabadiliko katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na tutoke kutoka kwenye mazoea, Twende katika yale ambayo yatatuwezesha kufanya mambo mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani tukufu tukiwa tunaizungumzia Suratul Qadr. Suratul Qadr ni sura ambayo imeteremka Makka, ni sura yenye aya 5. Sura hii inazungumzia kama jina lake lilivyo, Suratul Qadr, inazungumza zaidi katika siku ambayo inaitwa Lailatul Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aya tano hizi zinaizungumzia utukufu wa siku inayoitwa Lailatul Qadr. Na huu utukufu wa Lailatul Qadri una mengi. Wanasema utukufu wa kitu ni thamani ya kile kilichomo katika ile jambo. Mathalan, na chupa ya maji hapa. Hii chupa ya maji ina thamani kwa sababu ndani yake humu kuna maji. Lakini hii chupa ya maji ningetia pombe humu, hii thamani ya hii chupa ingekuwa imekufa kabisa. Kwa hiyo ukiangalia Lailatul Qadr, zipo layali nyingi sana, zipo usiku wa masiku mengi sana upo. Lakini kwa nini ukafadhilishwa huu usiku wa Lailatul Qadr? Kwa sababu una jambo ndani yake ambalo limelifanya ule usiku wa siku ile uwe ni usiku ambao wengi wanapenda kuita ni usiku wa cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwa hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku au katika Lailatul Qadr. Ukiangalia upeo wa Lailatul Qadri kuna vitu viwili ambavyo vinachanganyika. Lailatul Qadri ni siku ya furaha sana. Lailatul Qadri inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ilikuwa naweza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme hii Qur'ani inna anzalnahu fi shahri Ramadhan, kwa sababu kule mwanzo katika Suratul Baqara alipata kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeteremka ndani yake hii Qur'ani. Lakini anaonyesha tena zaidi ya kusema kwamba Qur'ani yenyewe imeteremka katika ile siku ya Lailatul Qadri. Kwa maana hii Qur'ani imeteremka mwanzo wake si katika kumi la mwanzo wala si katika kumi la kati, bali hii Qur'ani imeteremka katika kumi la mwisho ambayo ndani yake inapatikana Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu amependa kupigilia msumari kwa kuonyesha kwamba pamoja na imeteremka mwezi wa Ramadhani, imeteremka ndani ya Lailatul Qadri, siku ile ya Lailatul Qadr. Kuna mafungamano mengi sana ndani ya mwezi wa Ramadhani na Lailatul Qadri, lakini ndani ya Lailatul Qadri na Qur'ani, ndani ya Lailatul Qadri, ndani ya Ramadhani na siku hii ya kuteremka Qur'ani, fungamano ambazo zina tarabuti ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapozungumza kwamba nimeiteremsha Qur'an, na amezungumza hapa, hajasema inni anzaltuhu fi Lailatul Qadri, bali amesema inna anzalnahu, kwa hakika sisi tumeiteremsha. Hadha ta'dhim, anajitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii siku zote tunaona hivi sasa hata viongozi, maraisi, viongozi wa taasisi, Viongozi ambao imamu wa misikiti wanasema kabisa, anasimama peke yake anazungumza, kwa hakika tumeamua, kwa hakika tumefanya hivi, lakini wewe hujashirikishwa katika kuamua. Anawezekana pia amezungumza yeye na watu wake au yeye peke yake kaamua hivyo, lakini anaonyesha ile malaka yake, anaonyesha ule umiliki wake, anaonyesha ule ubora wake na nafasi yake. Kwa Mwenyezi Mungu anaonyesha hivi kwa utukufu kabisa, kwa hakika kabisa sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika Lailatul Qadri. Kabla tujaizungumza sana Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu anauliza tena, wama adraka ma Lailatul Qadri, hivi kwani wewe nini ambacho kinakujulisha kwamba thamani ya usiku huu wa Lailatul Qadri? Nini ambacho kitakufanya wewe uijue thamani ya Lailatul Qadri? Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika Lailatul Qadri ndivyo ambavyo vitakufanya wewe ujue thamani hii ya Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu anavizungumza na anavionyesha vile vyote ambavyo vinaonyesha thamani ya Lailatul Qadri. Aliwapata kusema katika Surat Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin, sisi hii Qur'ani tumeiteremsha katika usiku uliobarikiwa. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake ndiyo panapokuwa pametenganishwa, kila jambo linawekwa katika usawa wake. Wanasema kwamba hii Qur'ani ndiyo inafarikisha baina alhaqi walbatil. Wengine wanapata hapa kusema kwamba siku hii ndiyo ambayo watu wanakadiriwa riziki zao, wanakadiriwa amali zao, kwamba siku hii unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu hata kama amekukadiria baya, kwa dua ya siku ile unapomuomba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuiondoa lile baya. Kwa siku hii ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia thamani yake, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia taharrau Lailatul Qadri, hebu jionyesheni kuitafuta hii Lailatul Qadri. Haikai tu hivi kama ambavyo tunafanya bwana, tunafanya leo tunahuisha Lailatul Qadri 27, sio nyepesi nyepesi namna hii. Angalau Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwamba inapatikana katika zile witri za masiku 10 ya mwisho, maana 21, 23, 25, 27, 29. Lakini huenda pia ikapatikana nje ya ile witri. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuifanyie kazi kuitafuta, kwa sababu ni siku bora sana. Mwenyezi Mungu ameitoa hapa akasema kwamba ndani yake imeteremka Qur'an. Na uteremshaji wa Qur'ani tumeona ni uteremshaji wa Qur'ani ndio muamko au ndio hatua ambayo iliyopatikana watu kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine kwa upatikanaji wa hii Qur'an. Kwa hiyo lazima tuonyeshe na sisi tunaiadhimisha hii siku, kwa maana ni siku ya mabadiliko ya umma. Kwa hiyo namna gani tunaipata? Tuitafute, tuonyeshe thamani yake. Leo hii ukiambiwa kwamba kuna jambo fulani huenda likafanyika ndani ya hii siku, utakuwa we kila siku unatoka kwenda kutafuta lile jambo. Umefika bwana, sio leo, huenda kesho utatoka tena. Kwa hiyo Lailatul Qadri hii, kwa sababu ya thamani ya Qur'ani iliyoteremka na thamani ya Qur'ani yenyewe inayotuonyesha kwamba ilileta mabadiliko gani kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi lazima tuitafute, tuonyeshe thamani yake. Si kwa maana tu kwa maana kwamba imeteremka Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametaja hapa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri ni bora, ule usiku mmoja ni bora, una thamani kubwa kuliko alfi shahr. Alfi shahr ndugu zangu tunazijua, miezi 1000. Chukua miezi 1000 igawanye kwa miezi 12. La ilaha illa Allah. Miaka mingapi? Sijafanya hesabu hizi na kuachia wewe mwenyewe ufanye hesabu hizi. Utapata miaka mingapi? 1000 gawa kwa 12. Zaidi ya miaka 70 na kitu. Sasa ukipata Lailatul Qadri moja, na huenda kafika 80 na kitu, sijafanya hesabu, lakini wewe mwenyewe kaa upige hesabu, 1000 gawanya kwa 12 utapata akthar min 70 sana. Hivi kweli wewe una uhakika wa kufika miaka 70? Ndugu yangu tuambie, na kama umefika una bahati hiyo mpaka hivi sasa, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumbe unaweza ukafanya jambo ambalo Thamani yake, ibada yake ikavuka miaka yote 70 ulioishi au 80 kwa usiku huu mmoja tu. Ukipewa ukawafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada ambayo ikawafikiana ile siku ikawa ni kweli sawa sawa na Lailatul Qadri, umewafiki, subhanallah, wewe utakuwa umeweza kufanya ibada ambayo itakukokoteza zaidi ya miaka 70. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kwa mengi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika kusimama, mtu atakayesimama na kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani imanan, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaban, na kutarajia kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na moja katika kusimama katika mwezi wa Ramadhani ni hii ya Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikufanikisha ukaipata, basi wewe utakuwa umepata thamani iliyokuwa kubwa sana. Ndani ya Lailatul Qadri kuna mambo mengi sana. Lakini Lailatul Qadri tunafanya nini? Siku hii tuiweke kwamba ni siku ya makutano. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha watu gani ambao wanashiriki katika hii siku ya Lailatul Qadri. Unaweza ukajitamba kila siku ukasema, shughuli ya mtu fulani ilikuwa kubwa sana. Kwa nini? Bwana alihudhuria mtu fulani, alihudhuria mtu fulani, alihudhuria mtu fulani. Shughuli yake ilipata thamani sana. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadri imepata thamani kubwa kwa kuteremshwa Qur'ani. Lakini kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevihudhurisha, ameviweka katika hii siku ya Lailatul Qadri. Baada ya kuteremsha Qur'ani ambayo ni thamani kubwa, kuna vitu vingine vinapatikana. Anasema tanazzalu almalaika. Tanazzalu almalaika. Siku hiyo malaika wote wanashuka katika kuhudhuria katika ile siku ya Lailatul Qadri. Kama ni hafla ya Lailatul Qadri, kama ni occasion ya Lailatul Qadri, basi wanaohudhuria katika hii Lailatul Qadri, wahudhuriaji ile VVIP ya mbele ile, subhanallah, wanapatikana watu wanaoitwa au viumbe vinavyoitwa almalaika. Hebu niambie shughuli ya aina gani? Leo shughuli yako akija diwani tu mtaani wewe, mashaallah. Shughuli yako akija celebrity mmoja tu, basi unaona kwamba shughuli yangu imefanya. Lakini shughuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja ina thamani na imeteremshwa Qur'ani siku hiyo, anasema tanazzalul malaika, ndani yake wanateremka malaika unaowajua wewe na usiowajua, wanahudhuria Lailatul Qadri, ambao wanaipa thamani siku hii. Malaika unaowajua wewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha thamani hii anasema usisahau labda ukajua kwamba wanateremka malaika alafu malaika fulani hayupo. La, akaonyesha waruhu fiha. Kama ni wageni nasema bwana wanakuja waheshimiwa na anakuja pia rais. Wanakuja waheshimiwa na anakuja pia waziri fulani. Yule waziri ni katika waheshimiwa. Kwa hiyo hata ukisema kwamba arruhu Jibrili yuko katika malaika, anaposema tanazzalu malaika, Jibrili yumo katika hao malaika. Lakini Mwenyezi Mungu anakokoteza na kukuonyesha thamani kwamba si malaika tu unaowajua wewe na ukajua labda fulani ukamtoa istithna, la, na waruhu fiha atakuwepo yule ambaye alikuwa anaiteremsha ule wahi, anamteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama, naye pia anaungana na watu katika siku ya Lailatul Qadri, anateremka. Usiichukulie poa Lailatul Qadri ukaidharau ukaona ni katika masiku tu ya kawaida. Siku hii ni siku adhim sana sana, lazima tuipe thamani yake mbele ya watu waijue kwamba hii ni siku ambayo Lailatul Qadri watu wanakadiriwa mambo mengi sana, lakini pia ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiboresha kwa kuipa thamani ya miezi 1000, lakini pia ameipa thamani kwa kuwaleta viumbe ambao wewe huwezi ukawafikiria wakawa wanashiriki katika hiyo siku. Unaweza wewe usiwaone, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuhakikishia kwamba hawa wanakuwepo katika siku hiyo. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hawa wote wanashuka kwa sababu gani? Biidhni rabbihim, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amewaamrisha, amewapa idhni washuke.
Biidhni rabbihim min kulli amrin, kwa idhni ya Mola wako, kwa kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelipanga siku hiyo liwepo, kama ni makadira al-umri, kama ni makadira al-arzaqi, Mungu mwenyewe amewapanga, amewaandalia. Leo siku ya leo shukeni na jambo moja, mbili, tatu, nne, nendeni mkashiriki katika hii Lailatul Qadri na waja wangu. Sasa wewe mwanadamu ambaye unaipuuza siku kama hii, hata uitilii thamani, subhanallah, Upate kitu gani? Mwenyezi Mungu akupe ofa gani ili wewe upate kuikimbilia? Leo hizi zinapita ofa tofauti tofauti wanadamu, ambazo ni ofa ndogo tu, watu wanashughulishwa na hizo ofa. Sasa ofa kama hizi za kupata rehma, za kupata ubora ambao ubora huo utadumu nao kwa zaidi ya miaka 70 na kitu, alfa shahr, unashirikiana na malaika katika huu ubora huu katika siku hii, lakini na Jibril anashuka ambaye ndiyo aliyoshuka na hii Qur'an, na ndio usiku ulioteremka Qur'ani. Famadha ba'da dhalik, unataka nini? Na wanashuka malaika na amri tofauti tofauti, biidhni rabbihim min kulli amr, amri unazozijua wewe na usizozijua, kila malaika anashuka kwa idhni ya Mola wako akikabidhiwa jambo fulani. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipiga muhuri. Mwenyezi Mungu amesema salamun hiya, amani usiku huo. Salamun, hakuna jambo lilokuwa baya usiku huo, hakuna jambo ambalo utamuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo akalirudisha. Salamun, hakuna vitu ambavyo vinafanyika ndani ya usiku huo ambavyo ni vibaya, bali salamun hiya, siku ya usiku huo ni usiku wa amani. Ewe ndugu yangu Muislamu, itamani mwezi wa Ramadhani ufike, kwa sababu ni mwezi ambao umeteremka Qur'an, lakini usipitwe na kufanyia tahari, uweze kupapia, uweze kuitafuta, kutumia nguvu zako, kutumia wakati wako katika masiku yote yale 10 kutafuta Lailatul Qadri, kwa sababu utapata fadhila zilizokuwa kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma kubwa sana kuificha. Alikuwa anaiweza kusema kabisa mwezi wa Ramadhani katika siku fulani ndiyo siku ya Lailatul Qadri, lakini ameificha hii kwa maana kwamba wewe ujaribu kupambana. Sio kila kitu kwa maana kwamba kinakuja tu katika wepesi, bali wewe vile vile unapaswa kushiriki. Mwenyezi Mungu akashakwambia katika mwezi wa Ramadhani, lakini Mtume akatuambia kwamba katika 10 la mwisho, lakini pia akatuambia katika witri ya siku ya 10 la mwisho. Bado tu ndugu yangu wewe katika mwaka mzima umetolewa ukaambiwa ni mwezi mmoja, katika mwezi mzima ukatolewa tena ukapewa hinti ya kuonyesha kwamba ni katika mwezi zile 10 la mwisho. Katika 10 la mwisho bado ukaambiwa bwana ni siku zile za witri, bado unataka utajiwe ni siku fulani, bado unakaa tunafanya siku ya mwezi 27. Sawa, mwezi 27 ni moja katika siku za witri, lakini ebu pambana kuitafuta. Umeshindwa kutafuta katika siku za witri, umeshindwa kutafuta katika 10 la mwisho, umeshindwa kutafuta katika mwezi wa Ramadhani. La ilaha illa, wepesi gani ufanyiwe? Salamun hiya, siku hii ni siku yenye amani na watu watapata amani, watapata kheri, lakini itadumu amani hii hatta matla'i alfajri, mpaka pale ambapo alfajiri inachomoza. Basi siku hiyo na muda huu wa Lailatul Qadri utakuwa ndio umeondoka. Na huu ndio utukufu mkubwa kabisa wa Suratul Qadri, na huu ndio utukufu mkubwa kabisa wa Lailatul Qadri, na huu ndio utukufu mkubwa kabisa uliobebwa siku hiyo na kuteremka Qur'ani ambayo ndio muongozo. Lakini pia umebebwa utukufu huu na kuteremka malaika wote, na kuteremka pia Jibril alayhi salam, na kupewa amani usiku huu. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utuwezeshe tuweze kuwafikishwa ndani ya kuipata mwezi huu wa Ramadhani na ndani ya kuipata siku hii ya Lailatul Qadri, na tuweze kuitukuza Qur'ani kama ambavyo wewe mwenyewe umeamua kuishusha katika hii Lailatul Qadri. Kwa hapa biidhnillahi ta'ala tunakuwa tumemaliza somo letu hii la tafsiri ya Suratul Qadri. Insha Allah biidhnillahi ta'ala tuonane katika sura nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.